Baada ya klabu ya Simba kumtangaza Elie Mpanzu, raia wa Kongo mwenye umri wa miaka 22, kuwa mchezaji wa timu hiyo kwa mkataba wa miaka 2, baadhi ya wachezaji na mashabiki wa timu ya Simba wameweza kujitokeza na kutoa maoni yao, na mmoja ya watu ambao wametoa maoni yao na ni pamoja na Eric Kakunya. Sasa huyu ameweza kuweka kikosi chake sasa baada ya usajili wa Mpanzu. Anasema lineup ya Simba dhidi ya walalamikaji ni pamoja na Kamara, Kapombe, Che Malone, Amza Zimbwe, Fernandes Kagoma, Mpanzu, Awesu, Awa na Ateba. Sabu yake ina wachezaji wafuatao: kuna Salim Mtale, Kibu Chamo, Okejepha, Kijiri, Barua na Mkwara. Anasema uwi moto kwa kosi hili, Fadlu hataua mtu. Huyu anaitwa Fernandes Mavambo, mchezaji wa timu ya Simba, anasema welcome brother to the Giants, akaweka kiimoji cha Simba, bendera ya Tanzania pamoja na nguvu moja. Lakini mwingine anaitwa Faustini Tango anasema baada ya Mpanzu, viongozi wangu chonde chonde, tufanye kila liwezekanalo tumchukue Kizumbi wa Kongo na Edgar Fontaine. Kwa Joshua Mtale tumechemka, ameshindwa kuclick kwenye mfumo wa Mwalimu Fadlu. Huyu anaitwa Hussein Kusukwa anasema ubaya ubwera, safari hii mpaka waite maji ma. Modewich endelea kupiga hapo hapo kwenye mshono. Musa Kingston anasema Lunyas utatuua, maana furaha tulionayo ni kubwa sana kama mashabiki. Anasema penda sana Mungu jali ya Simba hii ichukue kombe la shirikisho. Ameweka emoji ya upendo pamoja na bendera ya Tanzania. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki wa timu ya Simba pamoja na wachezaji wakizungumza juu ya usajili wa mchezaji huyo Elie Mpanzu, ambaye kwa mujibu wa Ahmed Ally anasema Mpanzu alianza kufuatiliwa na Simba tangu mwezi wa sita na hatimaye mwezi wa 10 wamefanikiwa kumleta ndani ya klabu hiyo. Ngoja tuone matunda ya Mpanzu. Sau kucomment juu ya ujio wa Mpanzu ndani ya Simba, lakini pia kulike, kushare. Jina langu ni Arnold Kailembo, endelea kuitizama TNTV.